Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Leo tunaongea kuhusu venye utamaneuver Marekani. You're a new person, okay? Uko ni new person, how do you maneuver a country? The first thing you will learn is you have to be resilient, okay? Kwa sababu you're gonna face challenges. You uta face challenges. Unaweza take off running, things might be good in the beginning, then hapo mbele uface challenges. Unaweza anza na challenges, then mambo zikuwe poa huko mbele. It can be a mix, okay? Siku moja unaweza kuwa na kazi, siku ingine huna, siku moja mambo zimeharibika, siku ingine mambo ziko poa. So or if you combine all those things, you have to be very resilient, okay? So as long as kichwa yako iko freshi, you will be good, okay? So just know haitakuwa walk in the park, so you have to be very resilient. Sababu you're gonna be, utakuwa unachapa kazi sana, so unaona hiyo inahitaji kuwa na energy. Kuna watu wanasemanga, "Mshamba, mimi nikikuja huko nitalala one second, nitakuwa nafanya tu kazi." Good. Nasemanga I wish you all the best kuje, sababu it's not what you think, okay? Sometimes when you have more of something, you're gonna develop, utakuwa reluctant, so utakuwa unaona mpaka kazi juu ya venye utakuwa umefanya kazi, mpaka saa zingine ukiwa na opportunity unaweza enda kufanya kazi, una decline hiyo, you'd rather go do something else. Yes, I know it doesn't make sense. Una decline kwenda kuchukua pesa, yeah, because you gotta be tired sometimes. Alafu kuna ile utakuwa used to the system because unajua tomorrow I can go get money, okay? So you have to be very resilient ukikuja Marekani. It's gonna be a lot of up and downs, but you will emerge good as long as kichwa yako iko poa, okay? So the first thing is finances. Ukipata kazi, depending on what you're doing, protect pesa zako, protect your money. So in the beginning, I think niliwa mention here, in the beginning, saa hizo mambo hazijaza. The more you live Marekani, the more una to responsibility tunaanza kuingia, na the more unaanza kuwa na appetite ya better life, okay? Unapata appetite, unataka kwenda the best restaurant. Oh, sijui umeona watu wanaenda vacation online, unashinda ukiamsha bwana yako, "Kwa nini tupelekagi vacation? I need another man." Kama huwezi tupeleka vacation, si basi wache nitafute mtu mwingine. Well, hata sisi tunaweza jipeleka vacation. So utapata tu appetite, tu pesa pesa mingi. Also remember saa hizo, that's when your friends back home, okay, wameoa na wako na bibi na watoto, and they expect you wasomeshe watoto. So you see responsibilities zinazidi, eh? Yule your cousin from your uncles on your mother's grandmother's side, wa cousin ya baba yako huyo, na yeye pia ako na mtoto ameingia high school, so atakutumianga list ya zile vitu anataka arudi nazo boarding school. Na unaona uliwacha tukiwa primary school, so now na school fees ya primary school sio mingi kulinganisha na ya high school. So unaona responsibilities zinaanza kuwa mingi, appetite ya pesa, unataka, you want the latest vehicle, unataka uchukue ka Range Rover, sijui ununue BMW, unataka kuishi a big house. Uliingia online ukaona Mama Jimmy amenunuliwa nyumba ingine ya milioni 1 na ameipost online. Wewe hukulala, bwana yako hakuweza kulala. Ulimpatia pressure hiyo siku, eh? Ukimwambia venye ile kazi anafanya, he needs to go back to school, he needs to buy a bigger house. Ulienda kwa Mama Karo ukaona kiti kubwa, ukasema kiti ya 5,000, ukarudi nyumbani umekasirika.
Bwana yako hata hiyo wigi huko mpea, ulisema, "If you're not buying me the chair I want, babe, kuna kiti niliona Amazon." Au kuona Amazon, uliona kwa wenyewe. So you're gonna have that appetite. So because of that, initially, do what you need to do. Wanaume wenye mko single, this is the best time. Once umeland hivi, hakuna mahali kila kitu inaenda, hakuna mahali pombe ya Marekani inaenda, hakuna mahali wasichana wanaenda. Initially, jipange, okay? What does that mean? If you need to buy a land mtaani, within the first 1 or 2 years or 3 years, at least jipange ununue land, okay? Jipange ununue land if that's what you need to do. Kama kujenga ni priority yako and that's what you have always wanted to do back home, just do it mapema, because money is gonna start getting wings. The more money you get, the more you have ways of spending it. So initially, do what you need to do, ndio hizo vitu zikuondokee, so that you can have a backup. So tuseme you know at least you have done something, okay? So that way. Then we already talked about then also hiyo mambo ingine ya pesa mnajua, save pesa zako. If you can save pesa zako, ziweke kwa market. There's so many ways you can do, but protect pesa yako sababu you're gonna need money Marekani. Lakini kama unataka kuishi day to day, wewe unasema maisha ni haya tu, it's all okay. We ndio mjanja, you know what you need to do, eh? So you unaweza live day to day to day. Mi nasemanga as long as you are capable, mwili yako iko poa, you're physically fit, you can always pata pesa kesho, okay? You can always pata pesa the next day, okay? So the other thing is tuliongea kuhusu gari. Or we already talked about saving some money ndio ununue gari cash. Take care of your vehicle, ipeleke oil change, okay? Angalia hizo tires, change your tires every few months, okay? Angalia wasichana hii amfanyangi, wasichana wa Kenya wafanyangi gari oil change, alafu after some time wanasema, "Oi, gari yangu ni nini imefanyika?" Sasa kama gari hauipatii maji, unataka ifanye nini ikisikia kiu? So weka hata reminder of oil change every kama una every 3000 miles ama 2000 miles, enda peleka hapo kwa kuna drive through za kufanyia oil change. Unaingia, unafanyiwa oil change within 20 30 minutes and you're good. That's the service you're gonna need to do most. Kuweka gari yako ikienda, fanya oil change, angalia coolant, okay? Because initially kama any dame, well, you're gonna have to pay ndio gari yako ikiwa na issue unafixiwa kama una mwanaume ako mechanically inclined. So you're gonna have to do it on your own. And by the way, the other thing, when it comes to women to maneuver Marekani, you're gonna be on your own on most things. If men are gonna be around, watataka kukudu for every little favor. Unaelewa? Initially tunaweza kuwa tu favor tudogo, but after some time, yeah, atataka kukudu. Na sio wa Kenya, sababu mnadhani, "Oh, hizi ni tabia za wanaume wa Kenya." Yeah, even wanaume wa Marekani unadhani anakufanyia hizo favor zote bure. So initially, kama dem, you're gonna have to learn to do things on your own. Kuna madem hata wanajuanga gari yao ikiwa shida wana fix. Kuna madem wenyewe wamenunua nyumba, umenunua nyumba na unahitaji mtu wa kukata nyasi, hauna mwanaume wa kusaidia, so you're gonna have to pay for that, ama uende ujifanyie, ujikatie nyasi, ujikatie nyasi wewe mwenyewe, usukume ya utapata watu wengi huku wanakata nyasi, wa mama wajikatia nyasi, unatengenezea maua zako. Yani there are so many things utajipata unafanya. So If you have a pro, if you are, kama umekuwa ukifanyiwa vitu as a woman, maybe na your peoples, maybe uko na brothers 25, na kuna mmoja wa kukufanyia kila kitu. Sasa wewe itabidi umejifanyia vitu kivyako. Okay? So take care gari yako. Ukikuja ni simu, there are so many services za simu. Kuna moja inaitwa T-Mobile, kuna ingine inaitwa AT&T, kuna Boost Mobile, kuna Simple Mobile, kuna Verizon, kuna Sprint, so kuna cellular. There are so many services za simu. Okay? All you have to do, mimi nimetumia, kuna yenye nimetumia ilikuwa inaitwa Cricket. Cricket si it worked. Ilikuwa na unlimited talk, text na message, nalipa kitu $50 and it worked for years. Nikatoka hiyo nikaenda ingine T-Mobile, nikaitumia, it worked. Coverage yao iko poa. Depending on when you're in most cities, the coverage is good. Nikatoka T-Mobile, sijui sikumbuki kwa nini nilitoka, sikumbuki, nikaenda AT&T. So AT&T hata nikihama state zingine bado ina work. Okay, so you choose what you want. What basically unataka to look for kwa simu is you want to get unlimited talk. Okay, usichukue simu inakulipisha pa minutes, inakupea minutes. Wewe ni parrot. Wewe ukiwa parrot na uko na simu inakulipisha minutes, utazimaliza haraka. Wewe utakuwa umepigia the whole village, ukivlog, ukiwaambia welcome to my YouTube channel, how to start life in America. Utakuwa umemaliza data yako. So you want unlimited talk, unlimited text, alafu unlimited data. Even though they'll tell you data, watakudanganya kwambia data is limited, but sasa wameweka cap up to 20 GB, of which that is a lot. Ukiona unlimited data is not limited venye unafikiria, but it's limited up to a certain point. Ikikaribia mwisho wa mwezi kulipa hiyo bill, the internet starts slowing. Okay, then ukilipa ina pick up, but overall you'll be good. Utakuwa unafanya everything on your phone na a whole month unalipia $50. That's not bad, ndio? Kuna zingine ukitaka kufinya sana, kama hutaki kutumia internet, utapata hata kasimu unalipia unlimited talk. Okay, unlimited talk na text kitu $40, hata $30. So but on average unlimited talk, text na data utalipa kitu $50, $60. Ukiwa na plan ya family unaweza pewa plan wewe unalipa 100 watu wawili na mko na unlimited talk, text and data. Kuna kampani zingine mpaka ziko na ukileta mtu mwingine bili yako inapungua, mnapewa discount. So mkiwa watu watano kwa family, it brings a big discount. So mtu atauliza, how do you get a phone? So once umechoose your carrier, let's say umechoose AT&T, unaweza enda ununue simu yao yenye, by the way, kuna simu za contract where unapewa kama iPhone ama Samsung Galaxy, unalipia kidogo every month. Zingine wanaongeza insurance kama $5 a month. Then zingine unakuwa eligible to upgrade, you can trade in your device, then you upgrade wakitoa mpya. So that is a contract. You can do that, but the simplest way to do it, kuna kitu inaitwa GoPhone. GoPhone, you just pay for it. Okay? GoPhone unaweza ilipia, so but hizo GoPhone saa zingine ziko attached to the carrier. Let's say kama ni AT&T, unaenda unanunua simu yenye it has been made for that company.
Maybe it's a Samsung Galaxy or whatever. Then ukibuy, utaiactivate hapo hapo, iko na SIM card and everything, then unalipia every month. So as long as umelipia every month, that is okay. You can register your number so you can always have that number all the time ukiwa Marekani, so you don't need to switch numbers. So you can go that route. Ama mwenye amekuhost unaweza angalia ni service gani anatumia, atakuelezea vizuri. But kama that's another topic tunaweza ongea kuhusu kupata simu and how to go about it. Mtu anikumbushe, it's not rocket science, okay? Sio rocket science, and it's very, very easy. So the other thing is, in terms of your safety, ikikuja winter, zile state kuna snow, saa zingine watu hurauka, unawasha gari ndio i warm up, afu unarudi kwa nyumba ndio ukijitayarisha ukioga. When you're doing, don't do that. Sababu what happens, kuna watu huzunguka winter around the neighborhood wakiangalia watu wana warm gari ndio waibe wakafanye crime nayo. So utaenda utarauka asubuhi, wacha ni warm hii gari, ndio una warm gari sababu kuna baridi sana. Ndio ukimaliza kujiprepare unaenda job, unaingia gari iko warm so that you can go, sababu kuna kuanga na baridi sana state zingine ukiwinter. So wewe unaenda kuprepare, ukitoka nje kwenda kazi, unapata driveway yako imejaa hewa tu. Gari yako ilienda nyau nyau, ilishaenda. So don't do that. Rauka mapema, jiprepare, ingia gari yako, iwashe. Ukiwa ndani umefunga milango, you have enough time to warm up, then you go to kazi. Don't do that. Also winter watu wakieka gari kwa gas station, wakieka gas ama wakiingia huko kwa gas station kununua tu snacks, wanachanga gari ikirun. Usifanye hivyo, utaibiwa gari yako. So lock your vehicle. Then also do never leave any valuables kwa gari, especially zinaonekana kwa cabin ya gari. Usiache computer, usiache phone, anything that can be seen as something of value. Zitoe zote, toa simu, toa laptop. If you have to, kama uko na vitu valuable unaweza ziweka kwa trunk ya gari before you get to the destination, sababu mtu anaweza ona umetoa vitu kwa ndani ya gari umeweka huko kwa boot ama kwa trunk, alafu umeenda, anaona kenye umeweka something valuable, so atangojea ukienda akuja ibe. So when you put things valuable in your car, hata ukienda park, never think at anywhere Marekani ni safe. Utapata mtu amesmash window ameenda na hiyo laptop. Utapata mtu amekuibia hiyo camera. Don't leave anything valuable in a car. Usikuwe comfortable, always make it a habit kuficha hizo vitu. Uziweke kwa trunk before ufike hiyo area, ama uzifiche mahali as long as hazionekani. Mtu akiangalia ndani ya gari yako akisnoop, there is nothing anaona huko. Okay? Also, when you go to cities, you will know. Tushaongea hizo dangerous neighborhoods. Enda usikize hiyo video ya dangerous neighborhoods. Make sure when you're going to those neighborhoods, you might find yourself unapitia huko. Biashara yako harakisha uende kwenye unaenda. Hauna business ya kuwa huko. Unaweza get into a crossfire. Unaweza hijackiwa. There's so many things that can happen. So kuwa careful sana. Then the other thing, wekanga gari yako kama imejaa gas if you're traveling, because you never know, you might find yourself you have to exit ndio ukakunywe gas, alafu hiyo neighborhood wewe hujui, it's a neighborhood iko na crime na ume exit. So now watu hapo wameona mtu anaweza prey on. Okay? Hiyo harakati ya kuweka gas unaweza kuja uibiwe. Yes, Marekani utaibiwa. So just be very aware of your surrounding. Also, the other thing, by the way, when you're ukiwa in a big city, a neighborhood you don't really understand, Don't bury yourself kwa simu. Umeweka kichwa, usienda kuchill chill, especially those big big cities huko downtown. There's some neighborhoods huko downtown, they're very dangerous. Utakuwa umechill kwa simu hivyo, mtu anaweza kuja kushoot. Yeah, mtu atasema, "Oh, kama sina beef na mtu." It's not about having beef. Kuna watu huenda hivyo tu wanashoot msee. Unaweza kuwa maybe wamedhani wewe ni mtu mwingine, ama wanataka wapate street credibility yako ndio wasemange kuna watu wameua on their belt. So unaona unaweza kuwa hizo hizo ma area. So just be aware of your surrounding ukiwa hizo area, especially in big cities. Omba omba ukitoka nyumbani. Okay, the other thing is just link up with Kenyans. Kuna watu wamezoea, mimi sitaki kuona Wakenya anywhere. I don't wanna see them. Kuna watu wamefanyiwa character development na Wakenya Marekani, hawataki kuwaona. So, and we talked about how to deal. Enda utafute hiyo video, "Should you stay away from Kenyan Americans?" Enda uitafute usikize. I will help you out. Kenyans are good people. Mshamba saa zile alikuja Marekani, almost 90% wase walikuwa namuokolea na information, ma link up za makazi, nini, transportation. It was Kenyans. So can I have a problem with Kenyans? No. And not only that, okay, but they are very many good Kenyans, okay? Wewe kama una run into bad Kenyans, wacha kushinda ukienda kulewa kwa klabu, utarun tu kwa hao characters. Look at people there. Na sisemi ati watu wanalewa ni wabaya, okay? Kama wewe unaenda kulewa, si most of the friends mtakuwa mko na ni ulevi tu. Kama mnafanya na Wakenya biashara, most of your friends watakuwa hiyo mambo na mabiashara. So link up na watu wazuri. Ukiona mtu ni amsikizani na ni Mkenya, you don't have to talk bad about them, nini nini, but we nyau nyau, we jipe shughuli and unaweza link up na Wakenya wengine. Most are good. Utapatana na wenye wana kiherehere, wengine wako nosy. Utapatana na wenye wako helpful, utapatana na wenye wako God fearing, utapata wengine wanataka wakuje kesha kwako every day. Utapatana na wale wanapenda tu kukula, utapatana na walevi, utapatana na waraha, utapatana na wenye wa vacation, utapatana na wenye wanashindanga kazi, wanalala kazi. So look at wenye mko na the same interest, and those are the ones you need to hang around now. Watu mnaweza saidiana, and it's not necessarily ati lazima uko na friends wanakusaidia. There are some friends ni waraha, wakuenda kulewalewa nao, kuna wengine wakuenda kazi nao, mnapiga mastori. Kuna wenye mafriends wengine wa gossip. So you choose what you want to do with those friends. But Kenyans, they are good people. Kenyans are very helpful. Na watakusaidia. So link up with them. Also, you can link up with all the other nationalities. As long as mtu ni mpoa and they wako na magudi vibes, you'll be okay. So then we have already talked about usijiekelee madeni. If you can't afford it, you can't afford it. Okay? Kama ni nyumba, usipewe pressure ya kununua nyumba very expensive. Okay? Because you're going to be paying it for yourself. If you can't afford it kulingana na mshahara yako, unaona ukinunua hiyo nyumba utakuwa unajifinyilia. Don't do it. Ishi apartment. There is nothing wrong kuishi kwa apartment. You're still living. Save your money. If you are capable of buying a house, then do it. If you're capable of buying a nicer vehicle, do it afterwards. So do not copy anybody. Do what you, ni maisha yako. Usikopi mtu yeyote. Don't copy, kwa sababu Marekani mtu anaweza kuwa akona credit poa na amepewa ma credit card ziko na limit kubwa. So hiyo credit poa inamwezesha kupata kinyumba kiko very expensive. Akienda anapewa the very expensive vehicle na anachukua ma vacation na swipe credit card. Ako in credit card debt, lakini huwezi jua, as long as analipa minimum, they are still good. Wewe utaenda kucopy your lifestyle na kamshahara kako utaanza kuhema hapa, unashindwa what is going on.
Unaenda kwa daktari anashindwa, they cannot find anything wrong. Hizi ni pressure. Pressure za watu wengine. So just weishi tu maisha yako hivyo, okay? Then the other thing, yeah, it's not bad kwenda restaurants, but you can rack up a lot of money kwendanga restaurants and you're not even eating the healthiest food. So your best bet is just, hata kama unataka kuspend hiyo pesa expensive kwa restaurant, you can instead buy organic food ambayo ni good quality. Hiyo chakula ya restaurant, most of that food is mass produced, is for mass produced and mass prepared. It's not the best of the best ingredients. They want to nyi mshibe so as they cut costs. So it's cheap food. Zingine unaendanga hapa unadhani ati steak. Steak ni kama nyama choma. Unadhani ati wanakuuliza how do you want it? Sijui medium rare, well done, sijui nini nini. Kumbe hikyo kinyama wanachukua nyama wanairusha kwa microwave. Kama unataka well done, wanaiweka more minutes. So you see, what are you paying for? You're paying for junk. Most of the vitu Marekani kwa restaurant, if you think about the whole restaurant business, kuna mtu anasema, oh, ndio hawa wamefika watu wa Kiambu. Sasa ati tusiende restaurant, ati tupike nyumbani. Mimi mtu anijaribu, mtu anijaribu, niko na pesa zangu naweza jipeleka restaurant. Mtu ajijaribu hapa ati come we cook at home. But that is the honest truth. The restaurant business ni kama scam Marekani. Ina ati niende uende ununue steak na uwekee tu broccoli hapo na mashed potatoes, alafu itisho $26, alafu you expected kulipa tip, zinakuja unaacha umekula hapo $40. Unatoka restaurant umespend $100. $100 ukienda kununua hata organic stuff, you can prepare healthy stuff at home. It's gonna cost you, ni chakula utakula the whole week na umekaa ukaikula hapo, and it's healthy food prepared by you. So do yourself that favor. Be careful of restaurants zenye ziko Marekani. Don't go wasting your money on food like that. Once in a while it's okay to go to a restaurant, okay? But don't go wasting your money like that. Okay, so nitaendelea na part 2, how to maneuver Marekani. If there's something you want to know na unaweza penda ni add, niambie hapo. Niambie hapo na nitaongeza na nitakuongezea nikuambie hapo.